Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 8 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na Bwana leo ameachilia upako usio wa kawaida kuondoa kikwazo mbele yako. Sasa tunaona kikwazo ni nini? Ni kitu chochote, wazo lolote, jambo lolote ama mtu yoyote anayesimama mbele kuzuia mpango wa Mungu kutimia. Inawezekana ni wazo lakini limezuia mpango wa Mungu ndani yako kutimia. Ama inawezekana ni kikwazo cha kuzuia wewe kutokufanikiwa, ama kikwazo cha kufanya usiwe na amani. Chochote kinachosimama mbele kuzuia jambo jema lisikujilie ni kikwazo. Kwa hiyo yawezekana linaweza likawa ni wazo zuri limetolewa kwa mtu, lakini lile wazo linapinga mpango mzuri wa Mungu ndani ya maisha yako. Tunaona maandiko tukisoma katika kile kitabu cha Yohana. Mathayo. Tuanze na Mathayo sura ya 16. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 21, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa angalia Petro kosa lake ni nini hapa? Kwa sababu gani? Ameonyesha kujali kwamba Yesu anatoa angalizo ya kwamba nyakati zimefika za yeye kwenda kuteswa. Anaenda kupokea mateso mengi kwa wazee wa makuhani, halafu anasema kwa waandishi, lakini pia anaeleza kwamba hawa watu wataniua, halafu actually siku ya tatu nitafufuka. Hilo wazo kwa mtu ambaye anakupenda kwamba anasema Bwana, mimi naenda sehemu fulani, najua naenda kufa. Mtu anayeweza kujali atasimama na wewe kinyume na kutokufa. Na ndivyo Petro alivyosimama, akasema hapana. Hata aliongea, maandiko anasema akamkemea, anamwambia hapana, hasha Bwana, haya hayatakupata. Yaani mimi Petro kama nipo, hili jambo halitatokea, nitapigana na wewe. Lakini ni jambo anaonyesha kujali, lakini Yesu anamgeukia anamwambia Shetani, toka Petro, toka, nenda nyuma yangu, wewe ukikwazo. Angalia, wazo la Petro ni jema, moyo wake ni mwema, amejali, lakini wazo lake ni kikwazo cha mpango wa Mungu kutimia. Kwa hiyo at that moment, kama mtu yoyote atakayesimama kwa kipindi hicho kutetea Yesu asife, ni kikwazo cha mpango wa Mungu ndani ya maisha yetu, ni kikwazo. Kwa hiyo ndio maana Petro aliambiwa toka, kwa sababu alikuwa ni kikwazo. Sasa nataka niende nikaombe usiku huu wa saa 8. Bwana ameachilia mafuta, ameachilia mafuta ya kuyashughulikia maisha yako. Kikwazo kiwacho chochote kinaenda kuondolewa leo. Angalia, mpango wa Mungu umenyoka sana katika maisha yako, lakini yamkini kuna watu wamesimama mbele yako ambao wamenyanyua vikwazo vya wewe kutoenda. Na muda mwingine hawa watu huwa ni watu wema, hawa watu muda mwingine wana majina mazuri, ni ndugu, ni watu wa karibu, lakini kuna namna wameshikilia vikwazo vya wewe kuenda mbele. Na yamkini unawajua ama huwajui. Lamkini unajua ya kwamba wameshikilia vikwazo kwako ama haujui. Leo mafuta ya Roho Mtakatifu yataenda kufichua watu, mazingira, vitu, chochote kilichonyanyuka kwako kama kikwazo. Kuna mtu mwingine unaweza ukawa una kazi nzuri lakini ni kikwazo. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka lakini hiyo kazi imekushikilia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu kizuri lakini ni kikwazo, unaweza usielewe. Lakini Bwana leo anaenda kufichua. Lakini Bwana leo anaenda kuondoa kila kikwazo mbele yako. Kuna mtu mmoja nilisikia wanamjadili, ikaniletea shida kidogo, nilimuonea huruma. Wanamwambia, mmoja anasema tumuongezee mshahara, mwingine anasema tusimuongezee mshahara kwa sababu Tukimwongezea mshahara itabidi tuwaongezee na wengine, kwa hiyo tusimuongezee. Yule mmoja akawa anasema hapana, tumuongezee mshahara huyu kwa sababu hata vile anavyofanya kazi yake tunaona kama vile, akajieleza vile ambavyo anafanya vizuri. Lakini yule akasema hapana, tusiongeze tu, labda tumwangalie mwakani. Akasema basi sawa. Angalia, huyu mtu haelewi. Haelewi kwamba katikati ya kazi yake kuna mtu alitoa wazo la yeye kuongezewa mshahara na kuna mtu alisimama kama kikwazo cha yeye kuongezewa mshahara. Kuna mwingine mkini anaweza akawa anasema tumtume mtu huyu aende labda nchi za nje huko akatusaidia kuangalia hiki kitu, halafu alete tuone anaweza akafanya hivi na hivi na hivi. Mwingine anasema hapana, tutafute watu huko huko nje. Kwa nini tumtoe mtu huko? Tutafute huko huko nje ama tutafute tu kwa njia nyingine na iwe hivyo. Anasema hapana, tumpeleke huyu mtu aende. Anasema hapana, hapana, hamna haja kupoteza hela zote hizo, tutafute tu basi, sawa, haina shida. Kwa anaisha kutafuta huyu mtu, wewe huelewi amesimama kama kikwazo, na wewe huelewi kwamba kuna mjadala ulikuwa unaendelea huko, halafu ule mjadala ilibidi milango kwako ifunguke, lakini amenyanyuka mtu ambaye amesimama kama kikwazo. Angalia, usipomuondoa huyu mtu katika ulimwengu wa roho, utajikuta kuna mahali haufiki, kwa sababu katika njia yako kuna kikwazo. Anaweza akawa ni mtu anayetoa idea kila siku ambazo zinakudidimiza pasipo kujua. Anaweza akawa anatoa idea kila siku za kufanya wewe usiende mbele. Yamkini ulitaka kuwa promoted, ulitaka kwenda sehemu fulani, lakini adui amesimamisha mtu, amesimama kama kikwazo. Halafu unajikuta unapiga mark time, maisha yasongi mbele, kumbe yupo adui ambaye amesimama. Bwana ameachilia mafuta siku ya leo, anaenda kumuondoa adui mbele yako aliyesimama kama kikwazo. Anaenda kumuondoa Amalek mbele yako aliyesimama kama kikwazo. Anaenda kunyanyua vita kinyume na wote waliosimama kama vikwazo, na utamshangaa Bwana. Nataka niende nikaombe na kuliitia jina la Bwana siku ya leo na usiku huu wa saa 8, na utamshangaa Bwana. Kuna wengine walizuiliwa wasikupigie simu, utapokea simu zilizobeba baraka. Lakini hii nimezungumza tu kwa upande wa watu wanaonekana kama ni watu, inaweza kuwa ni mazingira, yanaonekana kama ni mazingira, lakini pia kuna mapepo yanayosimama, ni roho za vikwazo zinasimama kuzuia mambo fulani yasitokee. Angalia, unapoenda, sisi tunaelewa, kwa mfano watumishi tunapoenda kufanya huduma, unapata vikwazo visio vya kawaida, vikwazo vinavyokuongelesha kwamba no, vinakuongelesha, yani hii ni vita, vinakuongelesha. Muda mwingine unaweza kukuta, mimi nakumbuka kipindi cha nyuma, adui alishaanza kuniambia hizi ibada hazina umuhimu. Kwani nani anayezisikiliza hizi ibada? Hata unapoziachilia hizi ibada, nani anayenufaika? Mbona ni ibada tu watu wanazichukulia za kawaida. Baadaye unaanza kuwaza kusema hivi, inawezekana ukweli bwana, poteza tu muda hapa kufanya hizi ibada, kumbe haziwasaidii watu. Lakini unakuta ni roho za vikwazo ili jambo hili lisiendelee. Mungu alivyo mwaminifu, baada ya muda anatoa watu, wanatoa shuhuda, anambia hii ibada imenibariki sana. Akija hata mtu mmoja kutoa shuhuda ya kwamba hii ibada imemgusa, kuna namna imemsaidia, imemuondoa mahali fulani kumpeleka mahali fulani, tayari kwangu mimi kikwazo kimeondolewa. Kwa sababu gani? Nilishajua kwamba kumbe hata kama ni mtu mmoja, hii ibada inamhitaji mtu mmoja tu, yani sihitaji watu elfu, mtu mmoja tu imsaidie, basi kwangu mimi nimetimiza lengo. Kwa hiyo adui anaweza akakusemesha wazo fulani, akasema hili wazo ni baya, lakini kumbe hilo wazo adui amelileta kama kikwazo. Leo nataka niende nikaombe kinyume na roho za vikwazo. Hizo roho za vikwazo zipate kukuachia yale mapepo yaliyosimama kuleta vikwazo. Angalia, yamkini kuna watu wametamani sana kuja kukubariki, ama kuna watu wamebeba utajiri wako, halafu kuna vikwazo vinatokea. Kwani mimi nikiongea hivi wewe si unanielewa? Kuna nyakati unapeleka fomu yako sehemu, inakaa mtu mmoja ameishikilia hapo, haiendi mbele. Kuna kikwazo kimekaa, ni mtu amesimama hapo, amelisahau faili lako, sijui limepotea wapi. Kwani hatujawahi sikia watu wanasema faili lako halionekani? Ni roho za vikwazo zile. Kwani hatujawahi ona mtu anasema hivi, nitakujibu kesho, njoo wiki ijayo? Kitu cha kujibiwa leo. Mtu anaweza akasema hivi, njoo anza kazi leo, lakini anakuambia njoo mwezi ujao. Basi tu ni roho za vikwazo ili zikucheleweshe mahali unapotakiwa kwenda. Roho za vikwazo ili usiende mahali unapotaka kwenda. Sikia, hili ni jambo la kiroho sana. Ukilishikilia utashangaa sana, utashuhudia sana, kwa sababu kuna vitu utaanza kuona vinakuja kwa spidi. Unajiuliza, haya mambo mazuri yanakujaje kwa spidi namna hii? Kumbe ulishughulika na roho za vikwazo, ulishughulika na watu waliosimama kama vikwazo, ulishughulika na mazingira yaliyojiinua kama vikwazo, ulishughulika na tafsiri zilizonyanyuka kwa ajili yako kama kikwazo. Unajua kuna watu wana tafsiri mbaya juu yako, halafu wanaona kama haustahili, kumbe unastahili. Angalia hizo roho za vikwazo leo usiku huu wa saa 8 ndio mwisho wake leo. Mtu anayesimama katika maombi haya, unayenisikia wakati huu leo, hii ni siku yako ya mwisho kutembea kwenye vikwazo. Tunataka twende tukaviondoe vikwazo mbele yako, halafu utamwona Bwana, utaona mafanikio, utaona neema, kwa sababu vikwazo vimeondoka mbele yako. Nataka twende tukaombe, lakini mimi nitakuwa na tabiri katika ulimwengu wa roho. Nitakuwa na tabiri katika ulimwengu wa roho kwamba kila kilichokushikilia kama kikwazo mbele yako kikuondoke leo. Nataka niende nikaombe. Nataka niende nikaombe. Kwa sababu ninavyoanza hivi, ninavyoongea hivi, na naona napata picha. Kuna mama mmoja ambaye ndani ya maisha yake ameteseka kwenye ndoa kwa sababu kuna mtu amesimama kama kikwazo cha amani ndani ya ndoa yake. Halafu anakuwa akileta maneno ya hapa na pale kwa mume wake, lakini hiyo yote ni vikwazo vya kuzuia amani kwenye hiyo ndoa. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu huyo mama ananisikia wakati huu na leo ni mwisho. Kuna mtu mmoja vikwazo vimesimama, kuna makahaba amevamia ndoa yake, halafu amejiingilia hapo kati, amani haipo. Mme wake anapeleka fedha yote kwa makahaba, leo ni mwisho. Kuna namna fulani hivi biashara yako imeshikiliwa, halafu najikuta katika hiyo biashara yako haiendi mpaka unaingia hasara. Adui amewaletea vikwazo, adui amewaletea vikwazo wateja wasije. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Mahali fulani hivi kuna mtu ameomba kazi lakini hajapata kazi mpaka hivi ninavyoongea, lakini adui alileta vikwazo hivi, leo ni mwisho. Yamkini ulikuwa unataka kuwa promoted, uinuliwe, upandishwe cheo kwenye kazi yako, lakini adui alishikilia vikwazo, amewashikilia watu. Kuna vikwazo vimekaa kwa bosi wako, anakuangalia kwa namna ya kawaida wakati wewe sio wa kawaida, anakuangalia na kuona hustahili wakati unastahili. Ni roho za vikwazo zilizokaa ndani ya ufahamu wa mtu ambaye yeye ndio amebeba hatima yako, yeye ndio amebeba uamuzi ya wewe kubarikiwa. Leo hii tunaenda kupangua. Ni usiku wa kupangua pangua. Leo ni anointing ya vikwazo kuondolewa. Ni tunapangua pangua katika ulimwengu wa roho. I'm telling you, hii ni zaidi ya thunder, ni zaidi ya radi. Linaenda kupiga, linaenda kuharibu, linateketeza kila kilichosimama kama kikwazo. Sikia nikwambie, jipange. Kuna marafiki wengine wataondoka, kuna watu wengine wa karibu tena hawakupigii tena simu. Wote waliosimama kama vikwazo, no matter ni wa jirani, ni wa mbali, unawajua ama huwajui, leo ni mwisho. Nataka niende niombe kwa dakika chache, lakini katika ulimwengu wa roho ni radi, ni thunder, ni uharibifu. Tunaharibu kila roho za vikwazo zilizoshikilia maisha yako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya usiku huu wa leo wa saa 8. Umeachilia mafuta ya kuondoa vikwazo. Kila kikwazo kilichosimama ndani ya maisha haya kinyume na afya, kikwazo kilichosimama kinyume na biashara, kikwazo kilichosimama kinyume na kazi, kikwazo kilichosimama fedha kuzuiliwa zisije ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, kikwazo kilichosimama kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, ninaenda kinyume na roho za vikwazo, ninaondoa vikwazo katika jina la Yesu. Vikwazo vilivyokaa kwenye ndoa yako ninaviondoa. Vikwazo vilivyokaa kwenye mahusiano yako ya uchumba, kile kikwazo kilichozuia usiende kuolewa, usiende kufunga ndoa, ninaondoa hicho kikwazo leo kwa jina la Yesu. Ninaharibu hicho kikwazo kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Hicho kikwazo ninakiharibu leo. Kikwazo kilichoshikilia uchumi wako, kikwazo kilicholeta madeni, kikwazo kilicholeta uharibifu ndani ya maisha yako ya kiuchumi, ninakiondoa hicho kikwazo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Natabiri kuanzia leo, vikwazo vyote kwenye uchumi wako vimeondoka kwa jina la Yesu. Natabiri usiku wa saa 8, vikwazo vyote katika ulimwengu wa roho vimebomolewa na tabiri kwa jina la Yesu. Vikwazo vyote kwenye ndoa yako vimeondoka na tabiri kwa jina la Yesu. Vikwazo vyote kwenye uchumi wako vimesambaratika na tabiri kwa jina la Yesu. Vikwazo katika elimu yako vimeondoka na tabiri kwa jina la Yesu. Vile vikwazo vilivyokuja kwa njia ya uzito, uzito ule umeondoka. Uzito wa kusoma neno umeondoka, uzito wa kuomba unaondoka, uzito wa kutafakari neno unaondoka kwa jina la Yesu. Vile vikwazo ninavibomoa, vile vikwazo ninaviangusha, vile viambaza ninavibomoa, zile kuta ninaziangusha. Kilichozuia usisonge mbele, ninaamuru leo kiachie maisha yako. Ninaisafisha njia yako ya kufanikiwa, ninaisafisha njia yako ya kuinuliwa, ninasafisha njia yako ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako, kwa maana kila kikwazo kimekwisha kuondoka, kila kikwazo kimekwisha achia maisha ya mtoto wako huyu, kila kikwazo kimekwisha kuondoka. Kuna vikwazo vilivyoshikilia ufahamu wako, vimeshikilia mawazo yako, hata unashindwa kuwaza mambo ya maana. Ninang'oa hicho kikwazo kwenye ufahamu wako, ninang'oa hicho kikwazo kwenye tafakari yako, ninaondoa vikwazo kwenye akili yako. Adui ameshikilia ufahamu, ameshikilia akili ili usiweze kufanya biashara, ili usiweze kuajiliwa, ili usiweze kuajiri mtu, na aondoa vikwazo hivyo kwa jina la Yesu. Yale mafuta ambayo Bwana umeachilia usiku wa saa 8, aya Mungu aliye hai, mafuta hayo yakaondoe vikwazo vyote. Ninasafisha ufahamu wako, ninasafisha tafakari zako, ninasafisha akili yako. Kikwazo chochote kilichoshikilia ufahamu wako hakitashikilia tena. Kikwazo kilichoshikilia tafakari yako, mawazo yako, mawazo yaliyokuwa kwenye umateka, ninaamuru hayo umateka ukutoke kwa jina la Yesu. Ninaamuru huo umateka ung'oke ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa maana vikwazo vyote vimekwisha kuondoka ndani ya mtoto wako huyu. Sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu. Vile vikwazo vya wewe kutokuolewa ama kutokuoa vimekwisha kuondoka kwa jina la Yesu. Vile vikwazo vya wewe kutokufanya biashara, vile vikwazo vilivyokushikilia kwenye ile biashara ambayo haiendi mbele vimekwisha kuondoka kwa jina la Yesu. Vikwazo vilivyokaa usiwe promoted, usipate cheo, vimekwisha kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vile vikwazo vilivyokushikilia hata ubaki kwenye madeni, yani vile vikwazo vimekwisha kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta Roho Mtakatifu yanakutoa kwenye vikwazo hivyo, yanakutoa kwenye aibu yako, yanakutoa kwenye masimango, yanakutoa kwenye kudharauliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana Mungu aliye hai unaenda kupeleka maisha haya kwenye viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu ni mwema sana. Hii ibada ni ibada kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ni ibada ambayo inaenda kugeuza maisha yako completely kabisa, kwa sababu vile vilivyoshikilia hata usifanikiwe, kuna mafanikio makubwa Mungu aliandaa mbele yako. Adui ameweka vikwazo hivi ili usikutane na watu waliozibeba baraka zako, ili usikutane na mazingira yaliyozibeba baraka zako, lakini kupitia maombi haya tayari milango iko wazi na njia imenyoka. Nataka mtu mmoja ushike sadaka yako ya kutoka kwenye vikwazo na ya kuondoa vikwazo vyote mbele yako. Hiyo sadaka ikapiga kelele na kunena yaliyo mema. Ndani yako unashuhudiwa ya kwamba kuna mahali ulitakiwa kwenda, lakini adui alizuia. Maombi haya yamekuweka huru. Shika sadaka yako njema, uiachilie kwa ajili ya kuifanya hiyo sadaka ipige kelele na inene yaliyo mema, iwe na ukumbusho kwenye kiti cha enzi, kinyume na vikwazo vyote. Basi utaiachilia sadaka yako ya usiku wa saa 8 kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kama imekushinda kabisa utaachilia kwenye namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku huu wa ushindi sana katika jina la Yesu. Amen.